So now the stage is, the stage, not stage, but rather the stage is already set for a rematch between Tanzanians showboating Karim, quote-unquote, Mtu wa Kazi Mandonga and former African Boxing Union Abu light heavy champion Daniel Wanyonyi. Now, Wanyonyi has pledged to finish off Mandonga in the slug off to be staged in Nairobi on July 22nd.
Ile rust ilikuwa imeisha, na nikiangalia ile pigano nikicheza na Mganda ilikuwa sawa. Hiyo ni kuonesha nimepick, rust imeisha. Uliona hatukupita hata sekunde 30, nadhani ilikuwa sekunde 38 pale Kasarani. Mpinzani wangu ule wa UG nilimchukua haraka sana. Hiyo ni kuonesha Wanyonyi nimerudi katika form na nimemaliza ile mambo ya rust na niko tayari kwenda kuchukua hiyo ushindi pale Sarit Centre. Maandalizi iko sawa, hata ukiniangalia niko katika shape na niko tayari kwa hilo pigano tarehe 22 pale Sarit Centre. Na naambia mashabiki wangu wote wakuje kwa wingi na ushindi ni wetu, na nawaahidi ni KO. Round hii ni KO, hakuna mambo na points. Juu tukileta mambo na points ataleta excuse na excuse ndio hatutaki. Napenda sana mtu akuja mwenyewe ataingia tu. Mimi najua, nimeona amezoea hiyo mchezo. Niliona kwanza amepigwa knockdown, alihesabiwa hiyo game amecheza, na niliona vile ule opponent wake alifanya, na hivyo hivyo opponent wake hakuizika vizuri, so mi ndazidisha hapo kidogo, mimi napiga mawe.
So now Tottenham Hotspurs have announced the signing of the attacking midfielder after striking.